Lakini kipekee naomba niwafahamishe wananchi wa Mbeya, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Shughuli hii kama Mheshimiwa Rais angekuwa anapita Mbeya, angeifanya yeye mwenyewe, kwa sababu tukio hili ni tukio kubwa sana. Na mimi nikiwa msaidizi wake wa kwanza katika wizara hii, ofisi ya Rais TAMISEMI, ninamwakilisha hapa. Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa maana yake ofisi ya Rais iko hapa. Nadhani imeeleweka vizuri. Lakini tukio hili ni tukio muhimu na la kihistoria, kwa sababu linafanyika kwa kiongozi wetu mkubwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu, nani kama Dr. Tulia. Sasa kwa sisi mawaziri tunapopata fursa ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, yako maeneo maalum. Unapofika mahala kama hapa Mbeya, ambapo mbunge wa jimbo hili yeye ukiachana kwamba ni kiongozi wa kitaifa, kwamba ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu lina mihimili mitatu. Kuna muhimili wa serikali, kuna muhimili wa bunge na kuna muhimili wa mahakama. Mimi kama waziri ninayemsaidia Mheshimiwa Rais, bosi wangu ninapokuwa ndani ya bunge, hata nje ya bunge, ni Spika Dr. Tulia Ackson. Lakini mimi pia ni kiongozi wa chama kama mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, MNEC. Bosi wangu ninapokuja hapa mkoani ni mjumbe wa kamati kuu ambaye ni Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo ninawataka vijana wa Chama cha Mapinduzi, hebu kuweni na wivu na Chama cha Mapinduzi. Bebeni itikadi ya chama, muishushe kule chini kwa wanachama, kwa wananchi, kwa viongozi waweze kujua mamlaka hizi za uongozi katika taifa letu. Ndio maana tunapokuja hapa tunakuja kwa heshima zote. Na ndio maana mmemwona hapa katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI yupo hapa, yupo naibu katibu mkuu, yupo mkuu wa mkoa. Hawa wote wanawajibika chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa hii ni bahati kubwa wana Mbeya mmeipata, na bahati hizi hazijirudii mara mbili mbili. Mna kila sababu ya kumshika na kumsemea mbunge wa jimbo hili kwa kazi kubwa anayoifanya kwa mkoa huu wa Mbeya. Mimi kama mbunge nataka niwaambie wazi kabisa, hiki ni kipindi changu cha pili. Tulianza pamoja na Dr. Tulia. Katika taifa hili sijamuona mbunge ambaye anawajali wananchi wake, anakwenda kwa wananchi wake, anatafuta kwa wananchi wake kama Dr. Tulia Ackson. Hayupo. Hayupo, sijamuona. Ana majukumu ya kitaifa, lakini wakati wote anawafikiria wananchi wake wa Mbeya. Ziara hii ya utiaji saini tulipaswa tuifanye tarehe 20. Lakini Dr. Tulia alikuwa huko anawakilisha taifa letu. Alikwenda kwenye mataifa mbalimbali na akasema, kwa umuhimu wa tukio hili nitahairisha safari zangu nyingine nije nishiriki na wenzangu wana Mbeya. Sasa bahati hii kubwa mmeipata wana Mbeya. Nataka niwaambie wananchi wengi wana wivu sana na mbunge wenu. Watanzania wana wivu sana na mbunge wenu. Angetamani, Watanzania wengine wangetamani Dr. Tulia awe kwenye majimbo mengine. Anamjali kila mmoja wenu. Anawajali vijana, anawajali kina mama, anawajali wazee, anawajali watoto, anawajali wananchi mbalimbali wa kila rika. Ameyashika makundi ya kijamii. Nani kama Dr. Tulia?
Mshikeni mbunge huyu. Wabunge wa namna hii ni nadra sana kupatikana. Nataka niwaambie wazi kabisa, zile siasa za mkumbo zimepitwa na wakati. Nataka niwaambie kabisa wana Mbeya, siasa za mkumbo za kufuatafuata mkumbo, usijue unachokifata, zimepitwa na wakati. Wananchi wa Mbeya wanahitaji maendeleo, si ndio? Mimi nataka niwaambie wazi kabisa, mimi nimeishi Mbeya. Mbeya hii naijua vizuri sana. Nimekaa hapa Mbeya, nimefanya kazi hapa Mbeya. Na nilikuwa naishi hapo forest ya zamani. Pale mahakama kuu pale juu, mimi nilikuwa hakimu hapa Mbeya hapa. Nimekaa hapa 2017 niko hapa, 16 nimekuja, 17, 18, 19 nimeondoka hapa Mbeya kama hakimu pale mahakama ya mkoa. Mbeya hii ninaifahamu vizuri. Mbeya ya wakati ule si Mbeya ya sasa ya Dr. Tulia Ackson, si kweli. Mbeya ya misuguano, Mbeya ya kutafutana, Mbeya ya umbea, Mbeya ya fitina na majungu, sio Mbeya hii iliyotulia chini ya mbunge Dr. Tulia. Kazi kubwa mlionayo ni kujenga umoja na mshikamano baina yenu. Mnataka nini tena? Wana Mbeya, mnataka nini? Mnaye mbunge, mnaye kiongozi wa kitaifa namba 3 kwenye taifa letu hili. Maana yake ni kwamba Dr. Tulia katika mihimili ya nchi yetu, yeye ni mmoja ya kiongozi katika mhimili wa bunge. Mnataka nini wana Mbeya? Sasa shikamaneni. Umoja na mshikamano ndio kazi kubwa mlionayo wana Mbeya. Nendeni mkawaambie vijana, hakuna kama Dr. Tulia hapa Mbeya. Nendeni, nawaambia wazi. Nendeni mkawaambie kina mama, nendeni mkawaambie wazee, Dr. Tulia ndio suluhisho la Mbeya yetu hii.